Ilikuwa michongo ya zamani tukiwa tunafanya kipindi kile tukiwa shule. 2 mara 2 inakuwa ni 4, alafu ikafanywa 7 mara 7 inakuwa 49, alafu 9 mara 9 81. Kiasi kwamba kumbe mambo haya ninayakumbuka. Karibu sana katika kipindi cha Talanta. Kwa namna moja au nyingine tuweze kusemezana kwa uketo na mawazo ndani kabisa. Tuzungumze na vijana, tuone namna gani unaweza kujenga hoja. Tupo hapa katika shule ya sekondari Gome ambapo kimsingi tunazungumza na wanafunzi zaidi, tunakwenda kujadili. Unafahamu siku hizi kuna kuwa na mjadala kwamba wazazi wetu kipindi wanakuwa tulikuwa tunasema wazazi wale umekuwa unasema tuwaige wazazi wetu, maadili yao ni mazuri. Kwa hiyo wao walifundishwa na babu zetu. Bana, kongole sana kwa babu zetu. Lakini vile vile sasa hivi imeshakuwa vijana bana, maadili yao yamekwenda alijojo, haeleweki. Sasa nani alaumiwe katika masuala mazima ya maadili? Hapa tunakwenda kuangalia mzazi au vijana wenyewe. Jina langu mimi ni Njoba Mwajibe, sina mengi zaidi. Kijiti hiki Frolangailo ananiangalia kwa jicho la husda. Sasa huu mpira namwachia yeye aone jambo limekaje. Frola!
Joba, unaiweza hiyo. Mtazamaji wa TBC1, hizi ndizo talanta tunazozungumzia kila siku, na hapa nipo katika uwanja wa shule ya sekondari Gome iliyoko Dar es Salaam, na leo tunaenda kujadili nani alaumiwe, mzazi au kijana. Na sasa tunaelekea kwenye mdahalo.
Asante sana Flora, na hapa ni Gome Secondary School, na asante pia kwa kuniachia kijiti hiki kwa kuweza kuendelea na mdahalo ambao unasema mmomonyoko wa maadili, nani alaumiwe kati ya vijana au wazazi. Kwa jina naitwa Martha Jacob, nipo kidato cha tatu, taasisi ya sayansi. Na pia leo tutaenda kusikiliza mdahalo huo kwa kuwa na wajumbe wa pande mbili tofauti, ambazo wajumbe hao watakuwa kwa upande wa wazazi na wengine upande wa vijana. Nitaweza kukaribisha upande wa wazazi kwa kuweza kutetea hoja zao.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Priscilla Method, nasoma kidato cha tatu katika shule ya sekondari Gome. Nipo mbele yenu kuelezea mada inayosema mmomonyoko wa maadili katika jamii yetu ya Tanzania, nani alaumiwe, mzazi au kijana? Kwangu mimi naona alaumiwe mzazi kwa sababu baadhi ya wazazi wanapenda kuwapeleka watoto wao katika majumba ya starehe, mfano baha, kasino, kumbi za miziki, na kupelekea watoto kuiga zile tabia wanazokuwa wanaziona kule. Kwa mfano, wanapoingia katika jamii zao wanaweza kusababisha ubakaji.
Je, ndugu wajumbe, mnakubaliana na hii hoja ambaye ametoa mjumbe kwa upande wa wazazi?
Asante sana ndugu mwenyekiti. Ningependa niulize swali baina ya point aliyosema mwenzangu kwamba mtoto akienda kwenye nyumba ya starehe au akienda kwenye nyumba za kustarehe, kwani ni lazima mtoto lazima adapt zile tabia? Mfano, sio kila mtoto anapoenda kwenye nyumba ya kustarehe kupumzika ama kurefresh, sio kila mtoto anayechukua zile tabia na kuzi practice zenyewe, ama sio kila mtu anaenda kule kupata starehe, sio lazima adapt hizo tabia.
Mjumbe, umekubaliana na mjumbe wa upande wa vijana?
Huko katika majumba ya starehe, huko mfano kwenye kumbi za miziki, huko disco, unaweza kukuta mwanamke na mwanaume wanashikana wakicheza pamoja, na sio wote wanakuwa wamevaa nguo za stara. Mfano, wakuta wengine wamevaa nguo fupi, masuruali yanayobana au nguo zilizochanika chanika, na kupelekea hao vijana husababisha kuiga, wanaiga tabia hizo na kuvaa nguo za aina hiyo.
Ndugu mtazamaji, tutapenda kuendelea na kusikiliza wajumbe wetu kwa hizi pande mbili tofauti tofauti, kwa kumpata mjumbe mwingine kwa upande wa vijana kwa kuweza kutetea hoja yake.
Kwa majina naitwa Endu Mushi, nipo kidato cha 4 taasisi ya Arts. Kwangu mimi naenda kuzungumzia mada inayosema mmomonyoko wa maadili katika jamii, nani alaumiwe kati ya wazazi au vijana. Naenda kuwatetea wazazi na kulaumu vijana. Vijana hujiunga na makundi mabaya, na mfano hayo makundi ni kama uvutaji wa bangi, utumiaji wa madawa kulevya, wizi na ubakaji. Vijana wengi endapo wakijiunga nayo makundi Huweza kufanya matendo maovu ambayo huwafanya watu katika jamii kutoamini, na hata pia nao vijana wenzao wakiweza kuwaona nao pia utamani kufanya hivyo vitu, ili mradi nao pia waweze kujua hivi wenzao wakifanya hivyo vitu huwa wanafaidika na nini. Na vijana wengi wakijiunga na hayo makundi huweza kuharibika kiakili na kufanya matendo maovu ambayo huweza kuwafanya wao kutoishi vizuri na jamii kwa ujumla. Asanteni.
Ndugu mtazamaji, pia tunaweza kuendelea na kipindi chetu kwa kusikiliza hoja kwa wajumbe tofauti tofauti, na pia sasa tutapenda kwenda kumsikiliza mjumbe kwa upande wa wazazi kwa kuweza kutetea hoja yake.
Kwa majina naitwa Shadia Omari, nipo kidato cha pili katika shule ya sekondari Gome. Leo naenda kuongelea mada isemayo mmomonyoko wa maadili katika jamii yetu, nani alaumiwe, mzazi au kijana? Naenda kuwalaumu wazazi kwa sababu wazazi kutokufuatilia mienendo ya watoto wao. Unamkuta mzazi anatoka nyumbani saa 10 anarudi saa 4, hajui mwanae kashindaje, matatizo yanayomkumba. Mwisho wa siku anamkuta mwanae kajiunga na vitendo vya ajabu kama ubakaji, wizi, umalaya.
Asante ndugu mjumbe kwa upande wa wazazi. Yoyote mwenye kuchangia mada kwa upande wa vijana au yoyote anaweza kumpinga.
Ningeweza kumpinga kwa sababu gani? Sio wote ambao kwamba wakiwa wamekosa uangalizi wanaweza kawa wanakuta tabia mbaya. Ni kijana mwenyewe, ye mwenyewe tu anavyoishi. Kijana mwenyewe anavyoishi ndio itakavyomchuni yeye aweze kufanya kitu fulani au kitu fulani. Mfano, huwezi kaniambia mtu kwa mfano kama wale vijana ambao wanashinda vijiweni, yule akose uangalizi. Akikosa uangalizi mtu kama yule, hata saa 7 utamkuta nje. Ila mfano mwanafunzi ambaye anakaa shuleni muda wote kama huu, au mwanafunzi ambaye anafuatilia kama vipindi vya dini na vinginevyo, mtu kama huyo hata akikosa uangalizi utamkuta yupo nyumbani ametulia. Akichelewa sana unakuta saa 2, saa 1, na ana sababu zake maalum.
Kwa majina naitwa Ruth Aaron kutokea kidato cha tatu katika taasisi ya sayansi. Katika mada inayosema mmomonyoko wa maadili katika nchi yetu ya Tanzania, nani alaumiwe kati ya vijana au wazazi? Ningependa kuwalaumu wazazi. Kutokana na hali za maisha kipindi hiki, wazazi wengi au baadhi ya wazazi wamejikuta wakikaa na kulala na watoto wao wa kiume na wa kike katika chumba kimoja. Jambo hili limeweza kupelekea vijana hao kuiga baadhi ya tabia ambazo sio nzuri na kupelekea mmomonyoko wa maadili. Hivyo basi, ningependa kuwashauri na kuwasisitiza wazazi wafanye kazi kwa bidii ili waepuke na hizo changamoto za maisha. Asante.
Ndugu mtazamaji, tunapenda kuendelea kwa kumsikiliza mjumbe mwingine kwa upande wa vijana ili aweze kutetea hoja yake.
Kwa majina naitwa Mkongera Gabriel Martin, nipo kidato cha tano katika taasisi ya PCB. Napenda kuelezea ile mada yangu inayosema kuiga, vijana wengi hupenda kuiga. Mimi nilikuwa na marafiki zangu pale mtaani. Wao walikuwa wanasoma shule za kata, wamemaliza form 4 mwaka jana. Kipindi mimi nimemaliza form 4, nilikuwa naonaga ni wao kufika shule yani kwao ni kipengele. Unakuta labda mtu anaenda shule saa 4, saa 5 anarudi, anaishia njiani. Sasa alianza kijana wa kwanza. Sasa kila siku mimi nikaenda dukani na nakuta, anambia bwana nyinyi hamfiki shule. Anambia bwana shule si hatuelewi. Nikamwambia bora mnaenda hata mkasikilize sikilize, hata mchukue hata pointi 2 3 mrudi nyumbani. Sasa wakawa kama nalishana ujinga bwana, shule maisha dharau, shule maisha dharau, wakawa hafiki shule yote. Sasa juzi matokeo yao yametoka hapa, nikaenda kuwauliza wote wakawa wamezingua. Sasa nikaweza sasa nyinyi mnategemea nini mkawa mfiki shule? Kaambia shida yenu nyinyi mnapenda sana kuigana afu mnalishana ujinga. Kwa hiyo nikawashauri, lakini wale sasa hivi yani naona washajikita tu kwenye uvutaji wa bangi na wote sasa hivi wanaigaiga tu. Asanteni.
Kwa jina naitwa Najma Mkubwa Ghufran. Ninapenda kutoa swali kwa ile hoja yake ya kwanza. Hiyo utandawazi inategemea na wazazi kutowasimamia watoto wao. Mfano, mnakuta mzazi anampa simu mtoto, hapo ni bora liende. Kwa hiyo wazazi wengi napenda washughulikie watoto wao.
Yoyote wa kuweza kuchangia hoja.
Asante sana mwenyekiti.
Mi naona sio kila mzazi anampa mtoto wake simu anakuwa anamaanisha kwamba angalie mambo mabaya. Hapana. Mzazi mwingine anaweza kumpa simu kuangalia vitu vya maana, mfano asome mitandaoni. Lakini watoto wenyewe wanajikuta wanapokuwa wanaangalia wanashawishika na kuangalia picha mbaya.
Kwa jina naitwa Barak Godlove, nasoma kidato cha nne, taasisi ya biashara. Ningependa kuchangia hoja kwa kuwalaumu vijana katika mada inayosema mmomonyoko wa maadili katika jamii, nani alaumiwe, kati ya mzazi au kijana? Ningependa kumlaumu kijana kwa sababu vijana wa sasa katika mtaani kwetu wote wengi tunajua wengi wanapenda kuharakia maisha ya kifahari. Kwa mfano, tuna kaka zetu majumbani ambao wamejiingiza katika mambo ya kubashiri au kubeti. Unakuta akikosa hela ya kubeti yuko tayari aende akaibe au akafanya akakope ili mradi tu aende akabeti. Hiyo inaashiria mmomonyoko wa maadili. Wengine hata vijana wengine hata hujiingiza katika mauaji ya albino ili pate kuuza viungo vyao wakiamini kwamba watapata hela. Sio hivyo tu, bali kuna wengine hata huwadhulumu wazazi wao wenyewe mali au hata huwaua wazazi wao wenyewe ili kupata mali, ili kurithi mali. Asante.
Ndugu mtazamaji, hata pia unaweza ukaona mdahalo wetu umechangamka sana. Na sasa tutaenda kwenye kipengele kingine ambacho kinasema tutawezaje kuzuia mmomonyoko wa maadili usifanyike katika jamii yetu, na tutaenda kumsikiliza kila mjumbe mmoja mmoja ili aweze kuchangia hoja yake.
Mimi kwa upande wangu ningependa kutoa ushauri kuwa wazazi tusipende kuwadharau watoto na kuanza kusema ni kuna kile kitu, huyu mtoto sio wa kawaida, huyu mtoto ni wa kawaida. Kwa hiyo yani akifanya hichi uwezi. Kila mtoto anaweza, tujipambanie, tusidharau watoto wetu.
Kwa upande wangu, kwenye swala la kurekebishana, ningependa kuwasihi vijana wenzangu katika jamii, tuache uvivu, tusiwe wazembe na kufanya kazi ili kupata hela iliyo halali. Tuache fikra potofu, tuache makundi rika haya yanayoshawishi vitu vibaya na tufuate njia zilizo sahihi ili kuleta maendeleo katika jamii na hata kujenga maadili yetu baina yetu. Asante.
Kwa upande wangu mimi ningependa vijana tusiangalie maudhui ambayo hatutaki kuangalia na mitandao ambayo hatutaki kuangalia.
Kwa kufikia hapo, hatutaweza kutimisha mdahalo wetu. Tutapenda kumkaribisha mwalimu ili aweze kuongezea hoja kwa kuweza na kuhitimisha mdahalo wetu. Karibu mwalimu kwa kuchangia hoja katika mdahalo na kuhitimisha kipindi.
Kwanza kabisa niwapongeze kwa hoja mbalimbali ambazo mmezitoa katika mjadala huu. Mjadala kama huu ni muhimu sana kwa kipindi kama hichi ambapo maadili au mmomonyoko wa maadili umefikia katika hatua ya juu kabisa ambayo sio nzuri. Na mimi kwa kuhitimisha ningependa kusema sasa wakati huu umefika sio wa kulaumiana tena. Badala yake kila upande unatakiwa uchukue hatua ili kutekeleza wajibu wake ili kuweza kupambana na tatizo hili la mmomonyoko wa maadili. Upande wa wazazi wana wajibu wa kufanya, wana wajibu wa kuwasimamia watoto wao na kutenga vipindi vya kuzungumza nao na kuelekeza maadili mema badala ya kuacha peke yao waamue cha kufanya. Wazazi pia wanao wajibu wa kufanya kazi kwa bidii ili wawe na nyumba zinazokidhi mahitaji ya watoto wao badala ya kukaa katika chumba kimoja ambapo baba na watoto watano, watoto wa kike pale wapo. Kwa hiyo wote wanakuwa katika chumba kimoja. Bado hiyo pia ni hatari katika swala zima la mmomonyoko wa maadili. Na hata kipindi cha zamani pia wazazi walikuwa wanatufundisha kwamba watoto hawatakiwi kupelekwa kwenye majumba starehe. Nadhani hili pia wazazi wanapaswa kuliendeleza, kwamba kama unaenda kwenye baa basi uende peke yako, unaenda kwenye sijui kumbi za mziki uende peke yako, unaenda kwenye sehemu za vigodoro kule ambako hakustahili. Kama mzazi unapenda aende peke yake, lakini sio kumpeleka mtoto, jambo ambalo litapelekea pia aige. Lakini kwa upande wa vijana, ambalo linaweza kugusa vijana na wazazi, lazima tupende ibada, ambako kule mtafundishwa neno la Mungu linaloleta hofu kwa vijana na hivyo kuogopa masuala yanayohusiana na matendo ya uovu. Lakini jambo lingine pia, taasisi za dini Bado zina wajibu wa kuwafundisha vijana wetu. Kwa hiyo wafundishwe njia sahihi ambazo zinaweza kuwasaidia kupata mali kwa utaratibu na kwa muda unaotakiwa. Kwa hiyo vijana tusiharakie maisha, tuwe na subira mpaka pale tutakapofanyikiwa, lakini kwa njia za kweli. Na mwisho kabisa nipende kusema mijadala kama hii isikome, iendelee, kwa sababu jamii huwa haipati elimu mara moja na ikaelimika, huwa inaelimika kadiri muda unavyoendelea. Asanteni sana.
Bwana, imekuwa poa kabisa na imekwenda vizuri kama ulivyosikiliza kutoka kwa wanafunzi. Wamejenga hoja, umesema nani alaumiwe, lakini mimi kwa upande wangu sasa sijui nifanye nini, simamia upande wa wazazi au ni ndo vijana wa leo? Kwa namna moja au nyingine tunaweza tukaona sisi wenyewe tunabadilika, lakini hata wazazi tuna nafasi ya kuweza kuwabadilisha wale vijana wakaenda katika ule mstari ambao umekaa vizuri kabisa. Na wanafunzi kutoka shule ya sekondari Gome iliyopo jijini Dar es Salaam, ambapo kimsingi tulikuwa tunaangalia ni nani anaweza kulaumiwa katika masuala mazima yale ya maadili kukengeuka hapa na pale. Sasa tumetoka katika kipengele hicho, sasa hivi tunakwenda kuangalia jambo moja tu. Kipengele hiki bana, wanafunzi wakifikaga hapa roho juu juu, yani nisianziwe mimi, nisianziwe mimi, lakini mimi naanza nayo yote nilipo naye hapa. Hapa ni maswali ya papo kwa papo, nakwenda kupima uelewa wa wanafunzi kuhusiana na masuala mazima ambayo wao wanayapitia hapo darasani. Kipindi kile nilikuwa nikiulizwa shuleni muda mwingine lakini hapana, mimi nilikuwa najibu moja kwa moja. Sasa kuna wanafunzi wa kidato cha kwanza, kidato cha pili, cha tatu mpaka cha nne. Kuna maana ya maneno fulani hivi ambapo tulikuwa unaweza kuwa unauliza tu what is matter kipindi kile. Sasa swali hili litaenda kwa mwanafunzi wa kidato cha kwanza, naamini kwamba anaweza kuwa definition matter. Unafahamu? Anifahamishe ile tafsiri yake, kwa sababu kila mtu alikuwa akiulizwa ile ilikuwa ni ya kwanza kuweza kukaa nayo kichwani. Hebu nifahamishe, unieleze kwa uharaka. Yes, itakuwa sawa. Nisikie namna unavyoweza kutema yai, si ndio eh? Unaiweza? Haya.
Matter is anything that has mass and occupies space.
Hivi hiyo akikwambia useme kwa Kiswahili unaweza? Ehe.
Maada ni kitu chochote kinachochukua ujazo na nafasi.
Hebu tupigie makofi. Amenishangaza kweli kweli, na kwa uzuri kabisa mwanafunzi huyu ameonyesha ufanisi, vile vile ameweza kuitafsiri katika lugha adhimu, lugha ya Kiswahili. Tunasema lugha enezi ambayo kimsingi kila mmoja anaweza akawa anajivunia nayo na kuona namna gani anajinasibu nayo na kuizungumza pasi na kuwa na shaka na hofu yoyote ile. Bado nipo na wanafunzi kutoka shule ya sekondari Gome, na hapa ni katika kipengele cha maswali na majibu. Tupo katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Chief, hivi kuna kitu nimewahi kusikia kinaitwa akili mnemba. Hivi akili mnemba, umewahi kusikia kuhusu akili mnemba? Patie mic huyu ndugu yangu Sadiq. Hujawahi kusikia kuhusu akili mnemba? Hujawahi kusikia kabisa? Mic kidogo hivi.
Hapana.
Kabisa, yani unaonyesha akili mnemba, hujawahi kusikia?
Hapana.
Je, kitu kinaitwa AI?
AI. Nifahamu. Artificial intelligence.
AI ni nini?
Artificial intelligence.
Aha. Kwa hiyo kirefu cha neno AI ni artificial,
Intelligence.
ila kwa Kiswahili chake
Akili mnemba.
tumpigie makofi. Kwa mara kwanza ulikuwa hujui kabisa kama inaitwa akili mnemba.
Ndio.
Kweli?
Kweli.
Kuna jambo moja hivi wanasema kuna ofisi mbalimbali kuna mtu anaitwa afisa mtendaji mkuu, si ndio? Sasa kwa Kiingereza chake ni CEO. Wewe naomba unifuatie kirefu cha neno CEO.
CEO.
CEO, wewe kama wewe. We. Kuna swali lako linakuja. Kirefu cha neno CEO.
TBC tunamalizia haya. Kama hilo neno CEO limekuwa gumu, wakisemaga TBC mwishoni wanasemaje? Wakisema TBC mwishoni wanasemaje?
Ukweli na uhakika.
Ukweli na uhakika eh? Aya, nani anaweza kumsaidia? Kirefu cha neno CEO? Mbona akili mnemba ukuweza? Naomba nisaidie yule kule, mpatie mic yule anisaidie kirefu cha neno CEO.
Chief Executive Officer.
Simama kidogo akusikie.
Chief Executive Officer.
Oh, wow. Na unaonekania baadaye baadaye unataka kuwa CEO pia eh? Sasa CEO nikikuuliza, hivi ni mto gani mrefu duniani? Mto mrefu kuliko yote duniani. Ten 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 ten. Mto mrefu nani wewe umetoa jibu? Mbona kama nimesikia? Ah, usikumbuke. Mwache akumbuke. Ten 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 ten. Unataka nani akusaidie? Mto mrefu zaidi. Haya. Kumbushe kumbushe hivi vitu ni kukumbushana hapa na pale, eh? Mwamba pale. Jina lako tunakufahamu kama nani?
Kwa majina naitwa Mkongewa Gabriel Martin, nipo kidato cha 5.
Kidato cha 5. Sawa.
Mto Nile.
Kweli eh? Basi tumpigie makofi. Na ulikuwa unajua hilo jibu eh? Sasa nikawa ninawaza vitu vingi. Hivi wangapi wapo kidato cha 3, cha 4 na cha 5, si ndio? Mmewahi kusoma kitabu cha Ngoswe? Wewe tukukupigia makofi muda ule. Kwa hiyo tutabidi ujibu hili swali alafu tukupigie makofi sasa hivi. Sawa? Ni muhusika gani kwenye kitabu cha Ngoswe anatakiwa kuigwa kwenye jamii? Yaani kuna kile kitabu cha Ngoswe, ni muhusika gani ambaye anatakiwa huyu, yani huyu mwamba huyu. Jamii inatakiwa imuunge mkono wala Ngoswe nakumbuka. Ngoswe penzi kitovu cha nini? Cha uzembe. Haya, ni muhusika gani tumuige kwenye jamii? Kama nakuonea fulani hivi eh? Haya, muulize rafiki yako pembeni, eti ni muhusika gani akwambie ili uniambie. Nani amewahi kusoma kitabu cha Ngoswe? Hamjasoma kabisa. Nimuite mwalimu nimuulize. Mmesoma bana. Ndio. Form 4 yuko wapi? Huyu hapa. Mletee huyu hapa tusaidie. Sio mbaya, tunakumbushana tu jamani. Alafu kwa sababu hiyo inabidi uandae swali moja utamuuliza mwenzio. Andaa swali moja, sawa? Ehe, safi kabisa. Mhusika gani?
Kitabu cha Ngoswe, kitabu cha Mzembe. Anayefaa kuigwa katika jamii,
Katika jamii tumuige, yani ndio.
mamake
Ukumbuke jina.
na
Hivi kwenye kitabu cha Ngoswe hatuwezi kumwiga hata Ngoswe mwenyewe kwa sababu baada ya kuanguka sasa.
ya hata Ngoswe mwenyewe.
Jamani, mnipigie makofi mimi sasa nimepatia. Wewe ulikuwa nalo. Sasa mbona kunyoosha mkono? Hata Ngoswe mwenyewe mwingine. Haya, mpatie yule. Amesema yeye alikuwa na majibu. Mwingine. Haya jamani, ni kitu gani ambacho swali la kwako hilo? Nini? Swali la kwako hili. Haya. Napenda unifahamishe jambo moja. Ni kitu gani kinaweza upo kidato cha ngapi kwanza? Cha pili. Umesoma fasihi?
Ndio.
Umesoma fasihi simulizi na fasihi nini zile? Umezisoma? Andishi. Hivi ni kitu gani kinaweza kutufanya tuseme hii fasihi simulizi ni hai? Kitu gani kinaweza kufanya fasihi simulizi ni hai?
Yani mtu anakaa na kuambia kabisa, unakaa anakuaminisha bwana, fasihi simulizi ni hai. Unakutana na swali kama hilo, unajibu vipi? Unatuambiaje?
Fasihi simulizi ni hai kwa sababu huwa kuna wasikilizaji na msimuliaji au fanani na hadhira.
Vitu gani sasa vinaweza vika, ndiyo kuna fanani na hadhira. Kuwepo tu kwa fanani na hadhira hatuwezi kufanya tuka. Sasa vitu gani? Kwa sababu ndiyo kuna fanani vinaweza kutupelekea sasa au hadhira akatenda na huyu mwingine akatendewa, si ndio? Au nakosea jamani?
Ndio.
Kwa sababu kama kuna hadhira pamoja na fanani, si ndio? Kuna mtenda na mtendewa, si ndio?
Na mtendo
Sasa kuna kitu ambacho kinaifanya hii fasihi sasa ionekane ikiwa hai. Kuna tu vitu pale ndani ambavyo vinapelekea sasa au hadhira pamoja na fanani watende kazi. Ni vitu gani hivyo? Vinne tu, nitajie kimoja.
hutunzwa kichwani
Utunzi wa kichwani kama vile.
kama hadithi.
Wow, makofi tafadhali jamani. Safi. Majibu anayo. Haya, mwingine amsaidie kama ni hadithi, ndiyo hadithi inatufanya tuione fasihi simulizi ni hai. Kingine? Huyo kwa amenyoosha mkono. Safi kabisa. Mpatie mic. Safi kabisa.
Fasihi simulizi inaweza kuwa hai kwa sababu ina uwezo wa kuwa transferred au inaweza kwenda inaenda, yani inarithishwa, yani inakuwa transferred from this generation to another generation.
Inarithishwa kutoka
Yani like inaweza kuwa transferred from this generation to another.
kurithishwa kwenyewe. Akoni hai. Hivi jamani, asante. Huyu hapa amenyoosha mkono. Tuko vizuri, tunaendelea vizuri. Lazima tukumbushane, si darasani. Safi sana mwenyekiti.
Aya. Kwa upande wangu, fasihi simulizi kwa kuwepo kwa mambo mawili nayoyajua yanayofanya fasihi simulizi iwe hai. Kwa uwepo wa, kama mwenzangu amesema, kwa uwepo wa hadithi, riwaya, tamthilia,
Ushairi.
ushairi, ngonjera na kadhalika.
Makofi tafadhali jamani. Mtasahau tena jamani. Kuna neno GPS. Kirefu chake ni nini? GPS. Wana geography jamani, GPS, GBS, GPS jamani. Ka. Mwamba yule kule. Safi kabisa. Patie mic pale. GPS. Ha. Bado nipo darasani. Mtazamaji, unaelewa kuhusiana na kirefu cha neno GPS? Mtu andikie hapo. Nikiuliza je, kirefu cha neno ATM? Kuna mtu anaelewa? Hebu nisaidie.
Automatic teller machine.
Kwa sababu umeweza hiyo, GPS ni nini?
Sifahamu. GPS. Sifahamu kwa kweli.
Ufahamu. Niwasaidie? Eh? Aya. Mimi swali langu huwa linajibiwa na swali, yani ili niwasaidie nitakuja na swali lingine kwanza. Ni nchi gani ya kwanza kwa Afrika kupata uhuru na ya mwisho kupata uhuru Afrika? Ya kwanza kupata uhuru na ya mwisho kupata uhuru kwa Afrika. Niambie ni nchi gani? Aha, mpatie maiki.
Nchi ya kwanza kupata uhuru ni Ghana.
Ya mwisho ilikuwa mwaka gani vile? Ni kweli. Na rais wa kwanza wa Ghana ni nani?
Kwame Nkrumah.
Kwame Nkrumah, si ndio? Ilikuwa mwaka gani ule? 1950 na ngapi vile? Ah. Ndugu zangu, hadi hilo 54. Asante.
Mwaka 1954.
Nyoka, simama sasa.
Mwaka 1954.
Tumpigie makofi jamani. Haya, nchi ya mwisho kupata uhuru? Hata kwa kuitaja tu. Sio Afrika Kusini kweli? Ni nchi gani? Niambie. Nchi ya mwisho. Sudani. Mwaka gani? Ni kama unapata idea 2000 na ngapi hapo eh? Sudani ilipata uhuru au waligawanyika? Huyu akawa huku na wao ikajitangaza kuwa taifa huru, si ndio? Lakini kuna ile nchi ya mwisho tunatambua kama Afrika Kusini, si ndio? Mwaka 90 na ngapi tu hapo, juzi juzi hapo. Au mmesahau? Haya. Kirefu cha GPS ni Global Positioning System. Tujipigie makofi, siku nyingine tusije tukasahau. Haya, makao makuu ya Umoja wa Mataifa yako wapi? Makao makuu ya Umoja wa Mataifa yako wapi?
New York.
Wapi?
New York, America.
Ambao ni wapi? Okay. Makao makuu ya Umoja wa Mataifa yapo New York, Amerika, si ndio? Ya kusini au ya kaskazini? Maana Amerika zipo nyingi, kuna kusini na kaskazini. Okay. New York ipo wapi? Si Marekani eh? Eh, ni Amerika kaskazini kama nitakuwa sikosei, si ndio? Haya, bado tunaendelea vizuri. Haya, kama New York imekuwa nani? Haya, niambie makao makuu ya Umoja wa Afrika yako wapi? Yule yule bado yupo. Mambo ya jiografia, historia, historia fulani.
Addis Ababa, Ethiopia.
Addis Ababa, Ethiopia, tumpigie makofi. Makao makuu ya Afrika Mashariki yako wapi? Afrika Mashariki. Ah, sasa mwingine akusaidie. Hadi Afrika Mashariki. Ah, yule pale. Mpatie maiki.
Arusha.
Sio Nairobi.
Arusha. Arusha.
Ni Arusha eh? Ah, tumpigie makofi jamani. Yes, ndio. Ni Arusha. Makao makuu ya nini? Kuna mtu anaweza akanisaidia. Kuna mashirika mengi ya Umoja wa Mataifa, si ndio? UNHCR ni shirika linalohusika na watu gani?
United Nations.
WHO linahusika na nani gani? Na shirika gani lingine? Ndio hilo WHO, si ndio? Mpatie huyo atupatie kwanza nani? Linahusika na WHO. Simama.
Inahusika na afya.
Kwa kirefu chake inaweza kuwa WHO.
World Organization of Health.
WHO.
World Health Organization.
Kwa hiyo ni shirika
la afya duniani.
Emrudia, shirika
la afya duniani.
Ai, sio kuwa mwalimu raha sana. Yaani hapo na kuwa kama vile na feel yani ile. Haya, je, ile UNHCR inahusika na nini? Jamani, safi sana. Ah, safi, safi kabisa, safi. Tusaidie majibu pale. UNHCR inahusika na nini?
UNHCR inahusika na wakimbizi.
Umesemaje? Jibu kwa kujimwambafai, yani UNHCR inahusika na nini? Ni shirika la nini?
Na shirika la kuwapa mahitaji wakimbizi ambao
Ah, shirika la kuhudumia wakimbizi duniani. Tumpigie makofi jamani. Tumewahi kusoma kuhusiana na nishati. Eh? Hivi kipi ni chanzo cha nishati kubwa duniani?
Aha, huyo huko kwanza. Tenden. Tenden tenden.
Chanzo kikuu cha nishati duniani ni jua.
Umesemaje?
Chanzo kikuu cha nishati duniani ni jua.
Kweli? Yuko sahihi? Ah, kweli? Basi tumpigie makofi. Nilikupa nafasi uandae swali la kumuuliza mwenzio ili tukupigie makofi. Haya, simama uniulizie swali.
Like Kiingereza. Even English.
Even
English.
Kiswahili. Lugha adhimu hii.
Na kuna kitabu cha Takadini nilikuwa naomba nijue Makwati ameweka dhumuni gani katika jamii yetu?
Kwenye kitabu
Dhamira cha Takadini. Makwati ameleta dhamira gani katika jamii yetu?
Ameleta dhamira gani kwenye jamii yetu? Haya, wale watu wa Kiswahili nichaguliwa kujibu. Mchague tu, yani wewe usimwangalie kwa husda, sema huyu hawezi kukupiga wala kukunyonga.
Baraka.
Baraka.
Mzee Makwati ameleta dhamira ya polygamy,
Ndoa za mitaa.
ndoa za mitala. Mzee Makwati ameleta dhamira ya ndoa za mitala katika jamii yetu kwa sababu kitabu cha Takadini kinaonyesha kwamba alikuwa na wake zaidi ya wanne.
Mwenye nani amepatia? Tumpigie makofi. Haya, tukiwa tunahitimisha kabisa, ni bahari gani kubwa kuliko zote duniani? Leo nimekuwa kwenye jiografia kule. Hadi bahari kubwa jamani. Jaribu wewe, kujaribu sio kushindwa, wewe huwezi kushindwa. Alafu ukishindwa uje uniambie mimi nikwambie, unawaambia wanakusikia. Bahari kubwa kuliko yote.
Bahari ya Atlantic. Bahari ya Atlantic.
Ndio kubwa kuliko zote.
Ndio.
Oh, no. Haiwezi kuwa kweli.
Kweli.
Unang'ania kweli eh? Sio Pacific. Sio Pacific. Haya, mnipigie makofi na mimi sasa jamani. Na imekuwa jambo jema sana kuweza kuketi na wanafunzi hawa, na hakika nimefurahi kweli kweli, kwa sababu kwa namna moja au nyingine wanakuwa na kiu ya kutaka kujifunza vitu. Unajua kuna ile ukimuuliza mtu swali utaona hata katika sura yake namna gani anaonesha kwamba ile kiu ya kutaka kujifunza majambo fulani hivi, lakini vile vile hata yule uwezo wa kuweza kujibu maswali kwa namna moja au nyingine. Tumepita sehemu mbalimbali, tumejifunza katika jiografia, historia, lakini vile vile hata katika masuala mazima ya elimu dunia tumejifunza vitu kadha wa kadha. Naamini hata hapo ulikopo nyumbani umejifunza vitu kibao. Hapa Talanta sisi tunakwambia kila siku ni darasa. Tunapokutana na wewe ni utajifunza, hata kuna vitu umevisahau basi utaweza kujifunza kupitia kwetu. Wanafunzi hawa hakika imekuwa jambo jema kuwepo nao. Si mmefurahi pia eh? Makofi yenu jamani niyaone tena. Basi makofi hayo yanaashiria kitu kimoja hivi. Sisi tunatoka hapa tunaenda kuungana na Flora Ngailo ambaye yeye huko ni masuala mazima ya mafunzo kwa vitendo. Tumeandaliwa kitu gani kutoka hapa Gome? Mimi si msemaji sana, twende tukatazame.
Hapa naenda kuelezea utofauti kati ya maji, kati ya kuzama kitu na kuelea kitu, kati ya maji fresh ambayo hayana chumvi na maji yenye chumvi. Hapa unapoona vimezama kwa sababu Maji ni mepesi kuliko hiki kitu kinachozama hapa ambayo ni yai. Ukiongeza chumvi hapa kama ninavyoenda kuongeza, kama unavyoona yai linaelea kwa sababu kidogo. Kama unavyoona yai linaelea kwa sababu chumvi ilivyochanganyika na maji, density ya maji ikaongezeka, maji yakawa mazito kuliko kitu. Kwa hiyo kitu kikuwa kiepesi kuliko maji, maji iko kitu kinaenda kuelea, kama hapa yai linavyoelea na hapa yai linavyozama. Hii inatusaidia kwenye meli, kama unavyoona meli inavyotembea baharini, kwa sababu ile meli inatembea kwenye maji ya chumvi. Kwa hii ina apply pale.
Ina maana chumvi inasababisha kitu kuelea. Ina maana nikiweka kitu chochote kitaelea hapa.
Kitu nategemea
Kitu gani tofauti na yeye ambacho naweza nikaweka hapa na kikaelea?
labda penseli.
Okay, sawa. Asante. Na dada hapa una jaribio gani?
Namna nyambizi inavyozama na kuelea juu ya maji. Leo nitaenda kuelezea namna nyambizi inavyozama na kuelea juu ya maji. Mfano hiyo nyambizi ni hii sindano. Hii sindano itakuwa kama nyambizi na haya maji yatakuwa mfano wa bahari. Ukibonyeza hivi, pressure inaongezeka kwenye maji na kuingia kwenye bomba, na ile bomba inakuwa zito, na kitu kikiwa kizito kuliko maji huwa kinazama. Mfano hivi, na nikiachia hivi kwenye bomba kunakuwa kuna pressure nzito, pressure kubwa kuliko ya maji, kwa maji yanatoka kwenye bomba, na kitu kikiwa chepesi kuliko maji huwa kinaelea.
Kitu kikiwa chepesi kuliko maji
Huwa kinaelea kama hivi, kinazama.
na kikiwa kizito? Kumbe. Ndio maana meli inaelea, ni nyepesi kuliko maji.
Naongelea submarine.
Submarine. Okay, sawa. Twende hapo kaka. Na wewe una jaribio gani huko?
Kwa majina naitwa Jackson John Richard katika shule yetu ya Gome Sekondari. Nipo hapa kumwenzi mwanasayansi wetu Isaac Newton, jinsi alivyogundua kwamba kitu chochote kikiwa kwenye hali ya rest, kikiwa kwenye rest hakiwezi kuhama katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine mpaka external force ije kuact upon it, ndio iko kitu kiweza kama katika position moja kwenda position nyingine. Hii tunaona kwamba hata katika magari tunavyoendesha gari au madaladala, unakuta pale ambapo dereva anaendesha gari yuko kwenye mwendo, alafu tena tunaona yuko kwenye process ya kufunga breki ili mradi overtake labda, alafu nakuta abiria wote kile kipindi ambapo dereva yuko kwenye anavyoendesha gari nao wanakuwa kwenye reaction ya kuwa kwenye motion kama gari lilivyokuwa. Hasa pale kitendo anavyofunga breki na unakuta passengers wana move mbele, kwa sababu bado passenger watakuwa wanakuwa kwenye hali ya motion, ila gari lenyewe litakuwa kwenye trend ya kuwa rest. Sasa umenipata? Kwa hiyo hapa tunaonesha dhahiri kabisa katika mfano wetu niliotoa. Hapa tumepewa hii inaitwa calorimeter, copper calorimeter. Hapa tuna hii bodi yetu. Kwa hiyo humu ndani nitatia maji. Nitatia maji yetu kama hivi. Kai squeeze.
Yeah.
Tia maji yetu kama hivi. Alafu so mimi nitajaribu kuvuta hiki kibao ambapo vile vile hii copper calorimeter itabaki kwenye state of rest kama ifuatavyo. Kama tunaona hiki kibao kilikuwa kwenye state of motion, alafu copper calorimeter ilikuwa kwenye ilikuwa bado inataka kubaki, ilikuwa bado inataka kubaki kwenye rest yake. Ndio maana tunaona calorimeter yetu kabaki pale katika position ilipokuwepo, ila bodi yetu kama hii hapa iliendelea kuwa kwenye motion. Hii inaelezea Newton first law of motion.
Inatusaidia nini jaribio?
Hii inatusaidia katika, kama nilivyoelezea mara kwanza, katika uendeshaji wa magari tuweze kutumia seat belt, kwa sababu tunaona madereva wengi hawapendi kuvaa mikanda kwa sababu wanaona kama vile usumbufu. Kwa hiyo kila tunapotumia vyombo vya usafiri kama magari, tulikuwa tutumie seat belt ili mradi i avoid accident ambazo zinatokea barabarani.
Una wito gani kwa madereva?
Wito mkuu katika kwa madereva, mimi nawashauri wafuate sheria za barabarani, vile vile wapende kutumia seat belt.
Mtazamaji wa TBC1, hayo yalikuwa ni mafunzo kwa vitendo ambapo wanafunzi wamepata kutuonyesha majaribio mbalimbali yale waliofundishwa darasani, hapa wamekuja kuyaonyesha kwa vitendo, na wametoa wito kwa madereva kufata sheria za barabarani. Na mimi hapa sina la ziada, tunaelekea kwenye vipaji.
Ukimwi ni hatari kama nyuki na asali. Vijana wa sekondari wanasema sawa hatari, kama sawa hatari kamuulize daktari akakuchana mistari na kukupa usha.
I don't shout out, I don't mind out, I go make school rise up.
Yeah. Yeah. Yeah.
Oh yeah, oh yeah, yeah. So, yeah.
Moja mbili tatu nateleza kama chatu, akili zangu fyatu kama soli ya kiatu. Oh yeah, mama kanizaa, bibi kanilea, babu kapagawa kanipiga na upawa, aliyoshuhudia ni muuza kahawa. Baba kanituma nikatupe takataka, nikaruka tikitaka.
Ndizo talanta ambazo wanafunzi wamejaliwa na wamejaliwa kutuonyesha. Mtazamaji, naamini utakuwa umefurahi kabisa kuona vipaji vya wanafunzi, uwezo wa kujibu maswali. Bro, naomba ukae hapo hapo.
Oya. Ah, usinifanyie hivyo bana. Kwa nini?
Ukija kuja utazidi urefu.
Ah, bala ngoja iwe. Acha iwe. Basi ni kitu kimoja, unaambiwa jambo moja ni hivi, siku zote wakati wote ukipanda kumbuka kushuka. Tulipanda wakati ule kipindi kinaanza na wakati huu tunateremka. Wakati ni ukuta, tuweze kupigana nao. Tunaamini ya kwamba Talanta ni kipindi bora, kwamba unaendelea kujifunza na unang'amua vitu vya hapa na pale, unachukua hatua na kuibadilisha jamii. Hakika mambo yamekaa vizuri sana. Usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Talanta @TBC pale Instagram, lakini vile vile kipindi hiki mahususi kabisa kwa ajili ya wanafunzi. Hili ni darasa tosha, si unaelewa?
Popote walipo tutawafikia.
Jina langu mimi ni Njoba Mwajibe Mwambata na mshirika muhimu
Flora Ngailo.
bwana we huyo.